Kwenye uchumi ukipenda sifa utakufa maskini na maisha yako yatakuwa magumu. Epuka sifa hizi tano kwenye uchumi, itakusaidia sana kulinda fedha zako. Moja, epuka kutoa misaada kwa sifa. Sifa, sifa, sifa zitakuponza. Usitoe misaada kwa sifa, toa misaada kutokana na bajeti yako na pesa yako, si ndio? Namba mbili, epuka kutoa zawadi kwa sifa. Kuna shughuli unaenda kutoa zawadi kwa sifa, unajimaliza. Sifa zitakuponza, pesa hazipendi sifa. Namba tatu, epuka kufanya matumizi kwa sifa, yaani ujulikane kama umetumia pesa sana ile, yani watu wakusifu kwamba unazo, si ndio? Epuka kufanya matumizi ya fedha kwa sifa, kwa sababu sifa zitakuponza. Kwamba epuka kutoa ahadi kwa sifa. Mnachangia michango sijui ni wapi, ni wapi, ni wapi, ni wapi. Ahadi za sifa zitakuponza. Sifa zinaweza zikakugharimu. Usipende sifa linapokuja swala la fedha, kwa sababu fedha zinapenda kanuni, sio sifa. Epuka sifa ili usije ukaiponza bajeti yako, ukakiponza chanzo chako cha kipato, ukaponza uchumi wako. Si unanielewa vizuri? Jambo la mwisho, epuka kutoa ofa kwa sifa. Ofa kwa sifa. Unaenda kwenye mgahawa unakuta watu wamekaa, haya kama tulivyo. Unaenda basi sijui unakuta watu wamekaa, walevi wameenda, kila mtu ameenda kulewa kwa pesa yake, haya kama tulivyo. Unaenda sijui ile kama tulivyo, haya unakuta wadada wamekaa mahali, haya toa, kila mtu agiza unachotaka. Sifa, pesa hazipendi sifa, pesa zinapenda kanuni. Kama elewa ujumbe huu, komenti kwenye komenti kwamba pesa zinapenda kanuni, pesa hazipendi sifa. Learn more to earn more and live a great life. Asante, endelea kufuatilia ili kujifunza zaidi.